Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise PM Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Cha kwanza hii ni mara mbili mpaka tumetetea ubingwa mara 4 mfululizo, na hivi karibuni Mungu akipenda tutatetea mara 5 mfululizo. Asanteni sana waandishi wa habari kutukava news zote za Simba, kuwapa wachezaji wetu moyo kwenye Champions League, kwenye FA, kwenye ligi yetu ya nyumbani. Waandishi wamefanya kazi kubwa sana. Asanteni sana sana sana.
Hiyo kituo kinachofuata tarehe 25 kule Kigoma, unawaambia nini mashabiki?
Tujitokeze kwa wingi, tunaenda kulipiza kule Kigoma inshallah. Asante.
Ni kombe la nne mfululizo kwa Simba msimu huu, na sasa limekabidhiwa kwa nahodha John Bocco. Namna hiyo naye pia anapata nafasi ya kulitambulisha kwa mashabiki, akilikabidhi kwa mwenyekiti bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club Mohamed Dewji.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise PM Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.